Wewe, nitawaongoza vyema, waimbe kwa furaha. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe, ukarimu wako na huruma yako wewe, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Kina mama simameni, piga vigelegele. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe, na kina baba nyanyuka, mkapige makofi. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe, ukarimu wako na huruma yako wewe, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Watu wote nesa nesa, chezeni kwa furaha. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Inua mikono juu, shangilieni Bwana. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Ukarimu wako na huruma yako wewe, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Watawa washangilie, makasisi waimbe. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Walei warukeruke, waseme haleluya. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Ukarimu wako na huruma yako wewe, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Vitambaa mikononi, vipeperushwe juu. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe, na vichwa viyumbeyumbe kwa mwendo wa kuringa. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Ukarimu wako na huruma yako wewe, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Nitakushukuru mimi na nyumba yangu yote. Nitakushukuru, nitawainua wote.
Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu.
Yeye Bwana aliye nguvu zangu nampenda sana. Yeye jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Mungu wangu, Baba wangu ninayemkimbilia. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu.
Ni nani aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu.
Katika shida zangu nalimwita Bwana, e Bwana, na kumlalamikia Mungu, e Mungu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake.
Ni nani aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu.
Bwana alinitendea sawa sawa na haki yangu, akanilipa sawa sawa na haki yangu.
Ni nani aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu.
Nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu.
Ni nani aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu.
Anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu.
Karibuni, karibuni jamani, karibuni. Karibuni wageni jamani. Poleni na safari jamani. Karibuni wageni jamani. Poleni na safari jamani.
Ninayo sababu ya kusimama mbele za watu kwa ujasiri. Niziseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi we ulivyonisitiri. Na kama ungeniacha mimi nisingeweza, ningeliangamia, angamia. Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia. Ah.
Najitabiria
Uwezo kinywani mwangu, nikitamka linatimia sawasawa na kusudi lako, hata kama sioni dalili, nina imani nawe utafanya Yesu. Oh, oh. Kama ni mali, fedha na dhahabu, mimi nitavipata tu, ambavyo wazazi wangu hawakuvipata, nitavipata tu. Kuongezeka imani, niyashinde majaribu, nitafanikiwa. Kuishi utakatifu, nione mbingu, nitafanikiwa. Najua hali ngumu zina kikomo, si za kudumu, ila neno la Mungu na mipango yake inadumu milele.
Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Umo uwezo kinywani mwangu, nikitamka linatimia sawasawa na kusudi lako, hata kama sioni dalili, nina imani nawe utafanya Yesu. Oh, oh.
Wenyeji familia ya George, wapendwa majirani na marafiki wote, tumsifu Yesu Kristo. Familia ya Majaliwa na familia ya Mgimba, Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Kristo kwa makofi mengi na vigelegele vya kutosha. Wapendwa, wakati huu mzuri tunamkaribisha Gabriela kufika mahali hapa kwa ajili ya kumpongeza. Kama itakupendeza, una nguvu na afya iliyo njema, utakwenda kusimama kumpigia makofi na vigelegele vingi sana. Naomba Gabriela, you just come.
Where are my
Come.
Okay, so you must say, come on.
Aha.
Can you feel it? Say.
Tuwashangilie namna hiyo wanavyokwenda.
Can you feel it? Say. One time. Can you feel it? Say. Come on. 1, 2, 2, 3, 4, 5, go.
Tuwashangilie kwa makofi mengi na vigelegele wanavyokwenda kuingia namna hiyo. Hey! Vigelegele na makofi kwao. Hey! Haya, mgeukia huko, geukieni huko. Geukieni huko. Hivyo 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 hivyo. Haya. Aha. Tuwashangilie namna hiyo. Hey! Aha. Hey! Haya, twende Gabriela, twende, jiachie. Hey! Ah. Aha. Hey! Ah. Hapo sasa. Vigelegele wa mama, wa baba, makofi. Ha! GABRIELA GEORGE. Aha. Hapo sasa, hapo. Hey! Haya.
Makofi mengi na vigelegele namna hiyo. Hey. Hey. Acha we. Ah. Washangilie namna hiyo tena. If you know his name. Ah, Shantara we. Mwisho utakuwa Shantini. Hey. Ah. Haya. Haya. Ah, Gabriela we. Hey. Bonge, hebu ziwia kidogo, ziwia kidogo. Yetu anakwenda kutufungulia tafrija yetu kwa sala iliyo njema. Naomba Gabriela sogea hapa mbele. Kamata kipaza sauti hiki ukianza na ishara ya msalaba, takatifuza mahali hapa.
Kwa jina la Baba. Baba yetu uliye mbinguni, kama tunavyosamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Ee Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na afya njema ya roho na ya mwili. Nakushukuru kwa kunijalia kupata sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunaomba uendelee kutulinda maishani mwetu daima. Amina. Salamu Maria, umejaa neema. Salamu Maria. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo bonge. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba yake pia Gabriela, naomba tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yetu, lakini pia tumshukuru Mungu na hata tunapokwenda kuwakumbuka wale waliaga dunia ambao leo inawezekana kwa mapenzi yetu tulitamani tuwe nao, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi wametangulia mbele ya haki. Raha ya milele wape Bwana, raha ya milele wape Bwana. Ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki wapewe pumziko la umilele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumshangilie Kristo kwa makofi, na wote tunyanyuke katika viti vyetu tuje tumpongeze kummiminia baraka Gabriela namna hii. Haya, tummiminie baraka namna hiyo. Sogea paka hapa Gabriela, sogea paka hapa, jidai. Hey, tummiminie baraka namna hiyo. Ah, Rusi yupo. Mimina, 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 British. Mimina, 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 e Bwana, mimina. Nyinyi watoto miminieni Gabriela baraka namna hiyo. Mimina.
Niseme nisiseme? GABRIELA, niwaambie ulichoniambia. GABRIELA alisemaje? Bonge amesemaje GABRIELA? Cheza GABRIELA basi, jiachie namna hiyo. Hey! Yesu, haya cheza, cheza, cheza hapo, cheza, cheza mpaka hapo. Yesu yuko hapa. Oh, namuona mama yuko hapa. Ah, bibi wewe. Ona Yesu yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yesu yuko hapa leo. Hayo ni maneno ya GABRIELA. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Fungua moyo wako akuhudumie, fungua moyo wako akuguse. Huu ndio wakati wako. Oh, maana leo Yesu yuko hapa.
Washangilie Wamakonde hao kwa vigelegele. Ayela, yela, yela. Ah, Monica wewe, yela, yela. Wapi Stella? Stella wa Muweza. Kama sio Rushto. Haya. Tunazunguka namna hiyo. Wacha wewe. Ah, Neema wa majaliwa wake wewe. Haya. Aha. Mama Dela, ela mama Dela. Ela mama Dela. Wapi Aleni Warusi? Haya. Haya. Naomba niwatambue Nilda, hebu naomba usimame upunge mkono namna hii. Sorry? Silivia. Ilivia. Ilivia, naomba upate kupunga mkono na uwasalimie hawa ndugu waliokuwa mahali hapa. Huyu ni rafiki yake wa karibu sana na ndugu yake na GABRIELA. Asante sana, naomba uketi. Naomba GABRIELA usimame, punga mkono kushoto na kulia, wasalimie mabibi na mababu na marafiki zako waliokuwa mahali hapa. Safi kabisa.
Tamanio langu sasa, wale wafunguaji champagne wako tayari? Baba Tuni, naomba hapa hudumia hawa. Tunapofungua champagne lazima kila mtu awe na kinywaji tafadhali. Yo. Twende. Twende, fungua champagne namna hiyo. Safi kabisa namna hiyo. Hey. Ah. Aha.
Baby, kona kona, waka waka when you enter
Naomba mfike hapo. Njooni hapo.
Baby, kona kona, will you give me sugar? Wahala hala. Macho Mona Lisa, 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 Macho Mona Lisa,
Haya, tunawamiminia wote kama cocktail.
Macho Mona Lisa.
Na wewe Shantala, mimina moja kwa moja hapo. Wewe simamia hapa Shantala, na wewe mimina hapo. Na wewe mimina, na wewe mimina, endelea kumimina hapo namna hiyo. Hiyo staili nyingine inavyokuja namna hiyo. Haya, safi kabisa. Twendeni kwenye meza sasa za wazazi kule. Twendeni kwenye meza kule za mababu na mabibi.
Girl, I'll be foolish if I don't let you indulge me. Your lips like I take my chance with you.
Ni kinywaji ambacho kina kilevu.
I'll show you I know it. You want that come way down like tsunami, oh, they get like wow, yeah. Put me down in the corner, corner.
Hey!
Waka waka when you.
Mara ya kwanza wewe uliojaliwa kuwa na kinywaji katika meza yako, naomba nikuruhusu ujinyanyue kwa hiari yako, usimame na kinywaji chako ili tumtakie binti yetu mpendwa afya njema na bora. Mara ya kwanza glasi juu. Mara ya pili kushoto na kulia, cheers. Cheers. Kwa afya ya GABRIELA, cheers. Kwa afya ya wazazi wa GABRIELA, cheers. Kwa afya ya mabibi na mababu, familia ya Majaliwa na Mgimba, cheers. Tunakuja kutosti na GABRIELA hapa mbele. Tafadhali njoo na kinywaji chako. Mashangazi na wengine wote, baba walezi na wengine wote.
Hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Tumeuona mkono wako Baba. Oh, mabibi hao. Safi kabisa. Umetutoa Songea. Chini chini chini. Safi kabisa namna basi wewe. Rafiki yake tumshangilie GABRIELA kwa baraka namna hii. Safi kabisa, tena kunywa tena ikupe nguvu na afya kutumikia Mungu vema. Safi kabisa. Is this it? Ile kwenye meza yako pamoja na rafiki yako mpendwa. Asante. Ega. Asante. Naomba sasa GABRIELA usimame mahali hapo. Utakwenda kukata keki. GABRIELA kukata keki yake aliandaliwa na wazazi wake ambayo imeandikwa Hongera GABRIELA GEORGE CHILALA katika Komunio yako ya kwanza. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi na vigelegele vya kutosha. Safi kabisa. Hii ni keki ya Biblia. Ni keki ambayo wazazi wamemwandalia kwa ajili ya sakramenti aliyoipata, akafanyike kuwa baraka na aweze kuijua elimu ya dini. Basi Gabriela, nyosha kisu hicho juu, rafiki yako akishuhudia, nashika peke yako tu mwenyewe. Bonge, mwambie Mungu maneno yale mema ambayo unatamani Mwenyezi akufanyie. Mwambie Mungu asante kwa wazazi ulionipa. Mwambie Mungu asante kwa mabibi zangu na mababu zangu. Mwambie Mungu asante kwa majirani na marafiki wa familia yetu. Leo umenifanya kuwa mpya baada ya kubatizwa na sasa nimepata tena komunio ya kwanza. Ni sakramenti takatifu. Kata keki hiyo polepole kabisa, mwambie Mungu asante kwa hayo ambayo anakwenda. Shusha polepole, kata keki hiyo. Tumshangilie kwa makofi mengi na vigelegele vya kutosha namna hiyo. Furaha yako na ni mzoefu. Kata vipande kadhaa kwa sehemu hiyo uliyoikata. Safi kabisa. Yote yatapita, neno litasimama.
Kuishi vema duniani, inabidi tuelewe
Asante. Chukua hiyo toothpick, choma choma kwenye vipande kadhaa, kisha weka hapo pembeni.
Alikuwepo kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Naomba Neema, Mama Gabriela tafadhali fike mahali hapa. Onge mlete namna hiyo polepole. Aha, asante. Asante. Naomba anamlisha mama hapo, anamshukuru mama yake mpendwa. Safi kabisa namna hiyo. Asante. Mama, na wewe naomba umlishe binti yako kabisa, utumie muda huo. She's the biggest one, eh? That's great. Safi kabisa namna hiyo. Asante. She's your firstborn. Great, keep it up. Na wewe pia ulishwe keki. Anakushukuru sana, naomba umpatie. Safi kabisa. Asante. Asante. Babu naye pia. Babu naye anamlisha mjukuu. Asante. Natosha hiyo babu, subiri. Umekuja na mkeo hapa? Chukua kipande kimoja kamlishe mkeo pale alipokaa. Haya. Bonge, bonge. Unajua tukio hili limenipa raha kidogo. Babu nilipomuomba tu akamlishe mkeo alikuwa na uharaka wa kumwahi mwenza wake. Mama wewe, bibi wewe, ukitoka tokeka. Sawa sawa eh? Yaani ukisikia tu kwamba nimealikwa sehemu, toka na mumeo. Sawa sawa eh? Kuna yule bibi anakaa Kisarawe, unamkumbuka? Sasa yule kwanza unampita, unakwenda kwa yule bibi anayekaa kule Kiwalani, Kipawa wanaita kule. Ashukuru. Safi kabisa namna hiyo. Asante, makofi mengi na vigelegele vya kutosha. Haya sasa nenda kwa bibi wa Kisarawe pale. Hashim, iko vizuri? Asante sana. Safi kabisa. Ega. Niaba ya watoto wote analishwa yeye, wengine wote tutakwenda kupata keki kule kwenye buffet. Safi kabisa. Asante. Naomba turejee huku sasa. Choma kipisi kimoja hapo. Choma kipisi kimoja Gabriela, na wewe kimoja. Sasa hapa kuna picha mbili za muhimu. Sawa sawa? Gabriela, huyu ni mama yako wa kiroho. Alikusimamia siku unabatizwa, unamwagiwa maji kuwa Mkristo kamili. Sawa sawa eh?
Haya, nawe mshukuru, mwambie Mungu nakushukuru kwa mama huyu. Makofi mengi na vigelegele vya kutosha namna hiyo. Asante. Sasa lakini pia la pili, chukua kile kipande kingine Shantala. Hicho hapo. Asante. Sasa wapendwa, niseme nisiseme? Ila mimi ni Mpogoro sio Mbea. Mama huyu wa kiroho leo nimeona katika profile yake ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo anamlisha binti huyu keki kwa kuongeza hiyo kumbukumbu. Tumwimbie happy birthday tafadhali. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Shantala. Happy birthday to you. How old are you now? Are you 15 or 18? Yeah, she's 40 something. Tumshangilie kwa makofi mengi na vigelegele vya kutosha. Asante sana. Basi sasa Shantala utamsindikiza binti huyu kuelekea kwenye meza kuu ya cake, kwenye meza kuu ya buffet.
Welcome to the Music Surgery.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri. Na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri. Ile habari ya kulialia kila siku nakata, na kama nilisainiwa mkataba nafuta, ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha. Elele, nafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Nafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Na nilipo huenda kuna wengine wanapata mani. Zamani huko nilishakataliwa na watu wa nyumbani, kile kidogo ninacholalamika, lakini nimepata. Wengine huko wamepambana, wamekosa kabisa. Kumbe ni bora kuridhika na hiki nilichopata, hiyo yangu riziki. Mungu ni bora, yeye atabiriki, amekupa hicho, ni amenibariki. Nafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Nafuta zile waimi waimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Acha nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, asante. Hata kuna wengine hawajafika nilipo. Ni bora, bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine Kunifurahisha Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi.
Baba, Baba, Dadio, Daddy,
Ndio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
Baba, Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni.
Washangilia watoto wetu wapendwa. Hey, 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 ah, hey, ah. Wacha we. Hey, hey. Haya. Comment ça va? Comment ça va?
Ya pande za Kipawa Kiwalani wanamjua.
Ona mpaka leo majibu sipati,
Asante Bonge. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, mbele yetu ni mwenyeji wetu, ndugu yetu, dada yetu na mtoto wetu, Mama Gabriela. Kila mmoja wetu anakutambua, wachache hawakufahamu, lakini kumbe baadhi wanafahamu kwamba wewe ndio Mama Gabriela. Naomba nikuruhusu watambulishe wachache zaidi ya wengi waliokuwa mahali hapa kama utambulisho, lakini pia unatoa makaribisho sasa rasmi.
Asante MC. Tumsifu Yesu Kristu. Wamakonde wenzangu mbona siwaoni? Wamekimbilia wapi? Wapo. Asalamu alaikum. Asanteni kwa kuja, karibuni Kigamboni, karibuni Kibada, karibuni nyumbani kwetu. Wengi mlikuwa hamjawahi kufika, karibuni. Naomba nitoe utambulisho kidogo. Utambulisho huu haimaanishi mmoja ni muhimu kuliko mwingine, kwa sababu nyinyi wote mliokuwa hapa wote ni ndugu zangu. Yaani kama uko upande wangu wa kulia, uko upande wangu wa kushoto. Na ukinikata upande wangu wa kushoto, upande wangu wa kulia haufanyi kazi. Ukikata upande wa kulia, upande wa kushoto haufanyi kazi. Kwa hiyo nyinyi wote hapa ni ndugu zangu na wote nyinyi mnahusiana. Kwa hiyo karibuni. Sasa naomba nitambulishe mwenye shughuli aliyetuleta hapa, si mnamfahamu au nimtambulishe na yeye? Aliyetusababishia hapa tuje leo ni Gabriela ambaye leo amepata kwa mara ya kwanza sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwa Wakatoliki hiyo ni moja ya hatua kubwa sana kiimani, na mwanadamu bila imani unakuwa sio kitu. Kwa hiyo naomba Gabriela usimame. Gabriela yuko na rafiki yake wanasoma shule moja, ndio maana huyo dada, huyo binti amekaa hapo mbele. Aliulizwa akachagua, akasema nataka kukaa na Nilivia. Nilivia, naomba usimame. Upande wa mimi ni Makonde, mimi sio chotara kama alivyosema MC. Baba zangu wadogo na baba zangu wadogo naomba mje hapa. Baba mdogo Mpui, baba mdogo Saidi, baba mdogo mwingine huyo huko, naomba uje huku. Hawa ni baba zangu wa Makonde OG kutoka Nkurungu Newala. Kaka huyo anakuja. Na dada bibie, naomba usogee hapa.
Alberto Shiban, Raimundo Pachinapa, Lidi Mulago.
Lakini kwa namna ya pekee naomba nimlete hapa mamangu mdogo, mke wa baba mdogo Mpui. Mama mdogo, naomba usogee hapa.
Dogo njoka hapa na mumeo karibu hapa. Manake inawezekana nisiwe mbea kwa kuwa mimi Mpogoro, mwanandoa yenyewe hata mwizi haina. Karibu.
Hii ndio Makondeko Group. Kuna mimi naweza nikawaita mawifi zangu kwa sababu kaka yangu ameoa kwao. Naomba mje nyie wawili hapo. Najua mnakula, naomba msogee huku kwa sababu nyie na nyie ni Makondeko Group pia. Mimi nina kaka yangu ambaye tumeshare baba. Mke wake yuko hapa. Wifi yangu naomba unisamehe sana, naomba usogee hapa. Naomba uje na crew yetu ya Makonde, hao sio wa Mbeya, hao ni wa Makonde. Naomba uje nao.
Makonde Group iliyokuja hapa nawashukuru sana. Kama nilivyosema mara ya kwanza, mimi sio chotara, mimi ni Makonde na hawa ndio wa Makonde. Asanteni sana.
Naomba mzunguke pale nyuma ya binti mpate picha moja kwa moja, mkienda kuketi mnaendelea. Aha. Okay, hiyo nzuri. Bwana, hapa kuna kile kijiji alichokitamka Neema, kijiji wanachotokea, kama nikitaka kukitamka mpaka nime. Asanteni Makondeko Group. Pole pole tushuke katika stage. Tuwashangilie makofi. Oh.
Naomba niende upande wa mama sasa. Naomba Bibi Gabriela, naomba uje hapa mbele. Nilisahau kama huyu kumbe alishakuaga Makondeko Group. Huyu ni Bibi Gabriela mama yangu. Lakini pia kuna mama yangu mkubwa yuko kule ambaye ni dada mkubwa kwa sasa hivi kwenye tumbo lao. Mama mkubwa, naomba unyoshe mkono popote ulipo, yule kule kwenye tenti. Bibi Wabuza umepotea au? Kuna kaka Frenki, naomba usogee hapa. Hapo naanza sasa hivi, naanza kutaja watoto sasa. Samahani. Kuna shangazi mke wa mjomba Roma, naomba uje. Shangazi. Asante. Naomba ba mdogo Jimmy. Ba mdogo Jimmy ni mume wa bibi wa Buza hapa, mamangu mdogo. Ba mdogo Jimmy, naomba usogee hapa. Mama Msago, naomba usogee. Sisi hapa upande hii Mgimba family nyumbani ni Maposeni, Peramiho, Songea vijijini, Ruvuma. Mwajenista Mhagama, mheshimiwa waziri. Kwa hiyo hii ndio Mgimba family, lakini kuna family friend ambaye tunaye, wao wanatokea Singida, lakini sisi tumekuwa wa Singida na wao wamekuwa wa Maposeni. Baba Tini, naomba usogee hapa kwa niaba ya familia yako yote ya Mr. Mwekwa. Huu ndio upande wangu wa mama, upande wa Mgimba family ndio huu wote. Sio wote, yani hapa baadhi wawakilishi ndio hawa. Nawashukuru kwa support, nawashukuru kwa kuja. Kuna wengine walikuwa hawajawahi kufika hapa, lakini wanasema matukio yanatuunganisha. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuja.
Cheers. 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 Nawashukuru sana bonge watoe na nyimbo hiyo nzuri. Ah. Hey Yuri, twende. Watu wa Lushoto huko Muheza wanatambua.
Hawa ninaowataja sasa hivi, naomba nimtambulishe kwa wawakilishi wa jumuiya yetu tunayosali hapa Kibada. Sisi tunasali katika parokia ya Mtakatifu Yosefu Allamano, iko kule Kibada kule juu kule. Jumuiya yetu kanisa parokia. Jumuiya yetu inaitwa Mtakatifu Benedikto. Mr. Sambua, naomba usimame kwa niaba ya jumuiya.
Pamoja na baada ya hapo naomba niwatambulishe rafiki zangu, wanasema sisters from another mother. Mimi nina kikundi cha vikoba. Kikundi chetu kina connection ya ndani sana ambayo siwezi kuielezea kirahisi. Tunasapotiana kwenye mambo mengi sana. Asanteni sana kwa kuja. Baada ya hapo naomba nimalizie kwa kuwatambulisha ndugu zake GABRIELA, watoto wa dada zangu na watoto wa kaka zangu upande wote wa Makonde na Wangoni. Hiki kinaitwa kizazi sijui, hiki ni zaidi ya Gen Z. Hiki ni kizazi cha digitali. Hiki kizazi kitakapofika wakati wetu nadhani kila kitu kitakuwa kinatumia na kompyuta. Hamna tena kuandika kwa peni wala nini. Hawa ndio ndugu zake GABRIELA. Nawashukuru sana kwa kuja. Hapa kuna watoto wa kaka zangu na dada zangu upande wa mama na kaka zangu na dada zangu upande wa baba. Kwa hiyo hapa ni Makondeko jumlisha Peramio. Hii imekamilika. Na huyu ndio Joyce dada yake GABRIELA. Asanteni sana.
Cheers. Cheers GABRIELA, toa mkono hapo. Cheers. Cheers. Bonge warudishe. Asanteni.
Mtoto kuwa na support ya aina hii ni alama nzuri sana. Kwa hiyo marafiki wa GABRIELA kina Yaja na mama Mjapo.
Makofi mengi, vigelegele vyake. Asante. Warudishe namna hiyo, tumwache hapo GABRIELA. Ni muda mzuri wa kumshika mkono na kumwambia hongera, kwa kuwa wote tu wazazi, tuna mabibi na mababu. Naomba mniruhusu tutumie muda mfupi kwa tukio hili ili watu waendelee kupata burudani kwa staili hii. Na wale waliokuwa nyuma yako pamoja na mabibi mababu, tutakuja kwa pamoja tumshike mkono mtoto wetu mpendwa. Anko hayupo eh? Haya. Haya, wakina mama, wakina bibi wote tumfuate mama kulia tukio hilo. Karibuni wote kwa pamoja mkiwa kazi. Zawadi zinakabidhiwa pale kwa matron. Utasimama wakati unakuja namna hiyo. Matron, karibuni. Mabibi na mababu twendeni pia pamoja. Mama wadogo na wakubwa. Waje ngazi. Haya, mama loka loka huko twendeni, karibuni. Tumpe mtoto mkono. Shanga mabibi, karibuni. Oi, ulionao. Tukabidhi zawadi turejee. Tumwache Tunema hapo na wengine wote watakao kuwepo. GABRIELA, wewe kazi yako kusimama tu hapo. Hela. Aha. Naona sanduku very special na anakabidhiwa kitabu cha sala na bibi wa Kisarawe. Bonge.
Endelea nao bonge, endelea nao, endelea nao.
Neema tu, Mungu wetu wa neema tu, neema tu, neema tu, siku zote neema tu, neema tu, neema tu,
Noti unaweka hapo kwenye kisonjo. Sio kitu rahisi,
Mungu tu anasaidia, sio kazi nyepesi,
sio kazi nyepesi.
Mungu tu anasaidia.
Ah, Makonde Grupu.
Sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea.
Asante bonge,
Namshukuru Mungu kwa ajili yako bibi yangu. Leo umepokea Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza. Kama unavyojua, Ekaristi Takatifu ni upendo wa Yesu Mwokozi katika maisha yetu. Kama mtoto mdogo ukue katika maisha ya sala. Nimekununulia kitabu hiki cha Hazina ya Sala. Najua unapenda kusoma, usome sala zote, ujifunze, umuombe Mungu, atakujalia ufahamu na yeye ataishi ndani yako na wewe utaishi ndani yako. Lakini najua umeshapewa rozari nyingi. Sisi wa Kristo, rozari ya Mama Bikira Maria ndio kila kitu. Kwa hiyo utasali, utamwomba Mungu akusaidie kupitia Mama Bikira Maria.
asante.
Baby dance, dance, baby shake.
Hey, oh, oh, ah.
Hallelujah, Hosanna,
Aha. Aha. Hiyo ni zawadi maalum kutoka kwa bibi kubwa. Aha.
Nimempa mjukuu wangu kanga hii, nimemwambia asome hapa imeandikwa nini.
Naomba mpate picha hapo.
Haya, hapa nina mwenyekiti wangu naona hataki kusema. Mimi ni katibu wa jumuiya ya Mtakatifu Benedikto Abate, ambapo tunajielekeza kwake kwa sababu anatuhimiza tusali na kufanya kazi, na sisi tunasema tukishasali na kufanya kazi basi tunastarehe. Kwa hiyo jumuiya yetu, moto wetu ni sala, kazi na bata bata. Na binti yetu Gabriela anafahamu haya mambo, anatufariji sana kwa sababu anampenda Yesu, anapenda kushiriki ibada, anapenda kutoa maombi, anapenda kusoma masomo wakati wa ibada, yuko imara sana. Kwa hiyo hata leo tunampongeza sana, lakini tunampongeza sana mama yake Neema na dada yake hiyo ameenda wapi? Kwa kweli kwa kumlea vizuri, kwa sababu anatamani kukaa karibu na Yesu, basi tuna hakika atakwenda kufanya hivyo. Tunampongeza sana Gabriela na wazazi, wageni wote karibuni Kibada. Hii sehemu ni zaidi ya Masaki, yaani viwanja bado vipo. Maangalia mbele hapo kwa Neema, kunaona kuna viwanja, njooni tutafute tu wenyewe tuwalipe hela tujumuike pamoja. Karibu sana Kibada na Mtakatifu Benedikto. Tumsifu Yesu Kristo.
Hey, hey, hey.
Picha na Gabriela. Mungu ambariki kila mmoja kwa jina lenu. Cheers. Cheers. Bonge warudishe namna hiyo. Keep it up. Bonge warudishe namna hiyo. Kitu ambacho nafurahi Neema, kama ulivyosema sisi wengine ndo leo tumefika. Mi naomba nije na kila nikija nijiunge kwenye jumuiya, na baada ya kujiunga kwenye jumuiya, kwani nitaruhusiwa kujiunga katika Sisters from Another Mother? Wapendwa, nina sababu ya kumshukuru kila mmoja wenu kwa jina lake. Mama Gabriela, kwa jina lako zuri walilokabidhi wazazi Neema, Mungu aendelee kukubariki. Nyeshewa mvua yenye mafuriko ya neema na baraka kama lilivyo jina lako. Naomba uniruhusu niailishe tafrija hii, lakini mziki utaendelea mpaka baadaye kidogo. Tumshukuru Mungu kwa pamoja, tumpigie Mungu makofi mengi. Bonge, weka nyimbo nyingine nzuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wenye zawadi kwa Neema, kwa Mama Gabriela, huu ndio wakati wetu. Aha. Kishindo cha wakoma. Wale wenye noti pia mnaruhusiwa kumpatia. Neema, hiyo ni zawadi ya pekee sana aliyokupa mama Bibi Gabriela. Nakumbuka ulipewa rozari wakati wa komunio ya kwanza na wewe.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Aha. Aha.
Kishindo cha wakoma.
Aha. Ah, Mama Esther. Aha. Kishindo. Naona na smartwatch amepata. Ah, Shantala we.
Akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Naomba tumkabidhi zawadi zitoke.
Twendeni tuombe chakula na tena Mungu lakini bora twende kambi la Washami. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Haya.
Neno litasimama,
Wa Makonde, wa Makondeni hao.
neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Aha.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vema duniani.
Asante Bonge. Asante. So ni muda wake mzuri sasa hivi naye kuyafanya hayo ambayo aliyotamani kuyafanya kama surprise. Twende naye Bonge na mziki mzuri.
Bukumbi River Anti-Combatant Tutu.
Asante MC. Kijiji chetu kinaitwa Mkulumo huu. Umeelewa?
Ndo unamaliza Maji nitatamka.
Umesikia? Mkulumu huu. Ili tukio la surprise ninalotaka kulifanya ni kumpongeza babangu mdogo, kwa sababu huyu mama yetu mdogo ni mpya, aliyekuwa naye mwanzo Mungu alimpenda zaidi, kwa hiyo akapata mwingine. Kwa hiyo mama mdogo, naomba pia usogee hapa, na hii pia ni kwa ajili yako, tunakukaribisha kwenye familia.
Makonde Group. Haya. Haya, wenye maokoto mumpatie ashike mwenyewe. Ale ni Rusi. Asante. Gabriela. Gabriela. Haya, rudi wewe eneo uliopenda kwako ulipoketi. Wewe utampelekea mchungaji, ataibariki pia hiyo. Tuna sababu ya kumwambia Mungu asante kwa zawadi nzuri ya tafrija hii nzuri. Naomba ukimya kidogo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu wetu, tunasema asante kwa zawadi ya siku hii njema ya leo. Tunasema asante kwa zawadi ya binti yetu GABRIELA GEORGE, ambaye kwa namna ya pekee leo amepata sakramenti ya Komunio ya kwanza kuwa Mkristo mwenye viwango vya hali ya juu. Tunaomba uwape nguvu wazazi wake waweze kumlea, kumtunza na wamkuze kwa hekima na kimo. Mwana na la Roho Mtakatifu. Tafrija yetu tunaiahirisha hapa, lakini burudani za miziki zinaendelea. Gabriela, naomba nenda kawapatie zawadi hao waliokuwa ambao hawaja nani.
Kina mama simameni, piga vigelegele. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Na kina baba nyanyuka, mkapige makofi. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe. Ukarimu wako na huruma yako wewe, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika.